I'm actually happy. Unajua kwanza mimi ni mtu sahihi kwanza tukiongea kiukweli eh? Ni mtu sahihi. Unajua mtu alipoteza hela ndio wenye uchungu na hela eh? Uje kupoteza hela wewe. Uje kupoteza. Umeona ule uchungu ule?
Ashapoteza sana.
Mungu wangu potezi tena.
Haki ya Mungu.
Umeshanipata? Siwezi kujua kama nimewahi kupigwa au la. Kwa sababu unajua exchange rate nayo inabadilika kila siku eh. Kwa unaweza ukasema leo umefika sehemu akakwambia labda ni dola ni shilingi 2600 ya Tanzania. Sawa eh? Dola moja. Sehemu nyingine wakakwambia labda 2700. Unaweza kuta hata system zao wanazofanyia kuangalia hata rate labda hata ni mbovu, kasema umepigwa, kumbe kuna watu tu umeenda hawajuagi kufuatilia updates za sasa, wakupe haki yako nzuri ya sasa. Hawa wanafuatilia. Umeshanipata? Ndio maana nikaongea pale kwenye speech nikasema, yani hata ukifika pale huangalii eti kwamba une anajua dola haijui dola yetu, angalia tunafanya nini. Hapa ni tunafanya kazi mpaka zinafunga branch zote, ni kwa sababu tu ya uaminifu.
Mbele yenu ni Lisa Fred Mbuya, ni afisa uhusiano kwa umma na matangazo wa Kadoo Bureau de Change Tanzania. Nashukuruni sana kwanza kwa kuwa hapa kujumuika nasi siku ya leo, na kitu cha pekee kuhusiana na Kadoo Bureau de Change au kuhusiana na swala la usalama, usalama kwetu ni kitu cha kwanza. Tunasema priority yetu kubwa kabisa ni usalama kwa wateja, na ndio maana hata maduka yetu au matawi yetu yanajengwa au yanawekwa kwenye mazingira au maeneo ambayo ni salama pia. Ukiangalia siku ya leo tumezindua matawi mawili ambayo ni Dar Village hapa tawi moja, na pia tumezindua Ubungo branch pale East Africa Commercial and Logistics Center. Tumeangalia maeneo ambayo ni salama, tumeangalia maeneo ambayo ni rafiki, maeneo ambayo ni rahisi kufikika, maeneo ambayo mteja, mdau, mfanyabiashara, kampuni, taasisi za aina yote ile wanakuwa na tunasema they feel secured kuja kufanya biashara na Kadoo Bureau de Change. Yes. Okay. Tumezungumzia swala kuhusiana na kidijitali. Upande wa kidijitali hatuko mbali pia. Ukiangalia sasa hivi Kadoo Bureau de Change kwenye upande wa online tuna uwezo wa kufanya cashless transaction, nikiwa namaanisha kwamba una uwezo wa kufanya exchange ya USD, nikimaanisha dola za Marekani, unaweza kufanya exchange ya euro, unaweza kufanya exchange ya pound kupitia akaunti za kibenki ukiwa ndani na hata ukiwa nje ya nchi, lakini akaunti hizo ziwe ni akaunti ya taasisi za kifedha, nikimaanisha benki za ndani ya nchi. Ila hatujaishia hapo, tumesogea pia, tuna application ya Kadoo Bureau de Change ambayo inapatikana kwenye App Store kwa watu wa iPhone, lakini inapatikana pia kwenye Android kwa simu za Android, I mean, kwenye upande wa Play Store. Na basically application yetu ipo kwa ajili ya kumtaarifu mteja na mdau wowote wa Kadoo Bureau de Change kuhusiana na exchange rate za kila siku. Lakini pia una uwezo wa kufahamu kwamba leo nikienda Kadoo rate ziko hivi, na uwezo wa kununua kiasi hichi na uwezo wa kuuza kiasi hichi. Kwa hiyo application ipo na inafanya kazi masaa 24, inafanya kazi muda wowote ukiwa popote ndani na nje ya nchi, unaweza kuwa na access nayo, una uwezo wa kuitumia, una uwezo wa kuwasiliana na tawi lolote ukiwa popote, na ndio maana ya kidijitali. Yes.
Mimi naitwa Justin Amos, natokea Kadoo Securities. Mimi ni mtendaji mkuu wa Kadoo Securities. Kadoo Securities ni kampuni dada na Kadoo Bureau de Change ambayo leo tumefungua matawi yetu mawili ya Ubungo na hapa Dar Village Mall. Sisi ni mawakala wa soko la hisa na vile vile washauri wa masuala ya uwekezaji katika mambo yote ya kifedha. Kuanzia ukitaka kununua hisa, lakini ukitaka kununua government bond, kwa Kiswahili tunaziita hatifungani za serikali. Lakini vile vile kama makampuni ama taasisi ukitaka ku raise fund ama kupata mtaji katika masoko ya mitaji na dhamana Tanzania, sisi Kadoo Securities tunakusaidia. Ni kampuni mpya tumeanza mwaka huu. Lengo la kuanzisha kampuni hii ni kuwasaidia Watanzania kwanza elimu ya uwekezaji na masuala ya fedha ifike kwa Watanzania wote. Kama tunavyojua Watanzania chini ya 1% ndio wanajua kuhusu hizi mambo. Kwa hiyo sisi tumekuja, lakini malengo yetu makubwa ni innovation ama ubunifu, lakini mafanikio kwa Watanzania wote kwenye masuala ya kifedha. Ndio, karibuni. Kadoo Bureau de Change tuna matawi mpaka sasa hivi 27 na mwezi unaofuata tutafungua lingine tutakuwa na 28. Kwa nini? Ukiangalia ukisoma report ya Tanzania Investment Center ya mwaka 2024 utakuja kuona kwa miaka mitano iliyopita FDIs, Foreign Direct Investment, Tanzania zimeongezeka sana mpaka kufikia around 1.6 billion US dollar. Hizo ni hela ambazo zinaingia ndani. Sasa watu wakifika hapa ndani, na kama tunajua Benki Kuu haruhusu ndani kutumia sasa hivi kwa foreign currency, lazima utumie shilingi, sio?
Hawa watu wanapata wapi huduma za kuchange pesa zao hizo 1.6 trillion hiyo kwa mwaka 2020, I mean billion US dollar kwa mwaka 2023. Kwa hiyo Kadoo Bureau de Change tunawasaidia, tunawafacilitate kuchange pesa hizo, lakini sio tu kwenye swala la ajira. Kadoo Bureau de Change ilianza na staff wawili, mpaka sasa hivi na staff zaidi ya 80. Kwa hiyo unaona hizo ni ajira kwa Watanzania ambapo mwisho wa siku kila Mtanzania anapata fursa ya kufaidika na kampuni yetu.
Hapa tunazindua branch yetu ya pili kwa siku ya
Za haraka na zenye viwango vya kimataifa.
Simu, naomba uje upige kwa upande au chukua simu yako upige ili tuone watangazaji wanaopiga kazi.
Na kama kuna mtu anapini yuko karibu na Maputo, leo launch currency exchange.
Hii ya Kadoo. Si ndio hizo nilikuwa naongelea yani.